Sasa siku hizi kuna utapeli. Mtu anakudanganya, leta pesa nikuandikie mtoto.
Mm.
We umeshaona, umeshasoma lesson, lakini saa zingine huwa inafaulu, lakini isipofaulu si wakurudishie pesa
Mm. Mm. Eh,
ama uko tu sawa.
si lazima warudishe tu pesa. Sasa haijafaulu.
Mbona wasirudishe pesa?
Lazima warudishe.
Mtu yeyote by the way, hii ni kitu iko serious, inahakikishiwa nafasi iko. Kama umepeana pesa yako na mtoto achachukuliwa, mbona pesa usirudishiwe? Na ile kitu nataka kukufanyia itakuwa lesson kwa mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Ule jamaa ulipea pesa, eh?
Mm.
Mambo yake yanaenda kuharibika. One, lazima atakutafuta akilia, atakutafuta akilia.
Asante.
Yeah.
Asante.
Mambo vipi? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi ni Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kama ni mara ya kwanza, make sure umesubscribe. Kama we ni msanii na unatafuta studio ya kufanya music, nipigie simu. Kido Records inakupea offer ya kufanya quality music plus video. Tunafanya audio na video. Yes, so audio moja offer ni tunafanya na 6000. Producer, acha niwaambie producer wa Kido Records. Unajua nyimbo ya Meja na Reckless. Nyimbo ya Meja na Reckless ambayo ni inaitwa Mapenzi ya Nairobi. Kama unajua nyimbo ya Mapenzi ya Nairobi, producer ambaye amefanya hiyo nyimbo ndiye anafanya, tunafanya kazi na yeye, anaitwa Romy, producer Romy. Kawaida yetu ni kama kawaida. So kuja studio tukafanye kazi. Kama tunafanyia Meja kazi, Reckless tunamfanyia kazi. Mbona wewe usikuje? Bro, na wewe unakaa msanii. Uniambia wewe ni msanii.
Mimi ni msanii, but sasa mimi ni msanii wa comedian.
Aha. Msanii wa comedian.
Comedian mwenyewe sasa.
Msanii wa comedy. Wewe ni comedian. Au.
Ya mimi ni comedian.
Aha.
Sasa mimi kwa majina naitwa Pendo.
Aha. Pendo.
Pendo comedian.
Pendo comedian. Yaani unapendwa sana.
Ah, inapendwa sana, napendwa.
Aha. Uko kila sehemu.
Kila sehemu kabisa.
So mimi nimefika. Hebu nielezee nisikie.
Sasa mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida but nilikuwa nataka daktari. Okay.
My friend, how are you?
Poa poa.
Uko salama?
Ya.
Tuko katika hapa.
Niko live sasa, niko na wewe leo, ni siku yako,
Ya.
Songa hivi.
leo ni siku yako, niko live. Sema chenye ulikuwa unaniambia jana kwa simu, nasema siko na problem.
Sasa niko na shida daktari, niko na shida. Mimi sikusoma. Mimi sikusoma but sasa nilikuja nikauza udongo, niliona sikusoma nika nini huko, nika renew huko makaratasi fake zile, nikapeleka huko kwa polisi huko, nilikuwa nataka kazi ya polisi.
Makaratasi fake.
Makaratasi fake but sasa vyenye nilipeleka huko, serikali ikakuja ikagundua baadaye. But niliingia nikaanza kufanya fanya, nikafanya fanya, nikafanya.
Uliingia polisi.
Sasa nikafanya fanya kazi, nikafanya, nikafanya. Sasa vyenye serikali ilikuja ikagundua, then wakanifuta na sasa nilikuwa nimeuza udongo, nimemwaga huko pesa.
Umeuza shamba. Sasa hizi shamba huna, ukiona mtu uliuziwa unasikia aje?
Sasa sahi sina hata shamba sasa, but sasa hata bibi pia sina. Sasa sijui mtanisaidia aje kama wewe daktari.
Wewe ulienda ukauza shamba ukatengeneza makaratasi fake, ukaenda naye kwa polisi,
Mm.
Ukamwaga pesa.
lakini bahati mzuri ukaingia.
Mm. Mm.
Yaani si ati uliingia, uliingia tu yani kibahati mbaya, unanipata?
Niliingia. Ya.
Na kwa saa hii hata kusema ukweli, uko na bahati sana, ingekuwa ukuwe ndani kutengeneza makaratasi fake kwa polisi, my friend, ni kitu ingine, ni kama kurusha mawe kwa police station. Umaye rusha mawe kwa police station,
Aha. Ai.
Gen Z wanarusha. Gen Z si mnarusha?
Wanarusha.
Sasa ukirusha utakuwa na amani?
Huwezi kuwa na amani.
Kama ni maandamano amani iko.
Ni kama umetupa mawe kwa nyuki. Unaona?
Ni kama tukiwa watoto,
Mm.
ulikuwa ukienda mahali
Mm.
Na una fare vizuri, unachukua mawe unarusha kwa, unangoja gari ya polisi, wakati inapita unarusha, unapika hiyo gari mawe. Unajua shortcut itapatikana ya kufika kwenu, utakimbizwa mpaka nyumbani.
Lazima.
So wewe ulifanya makosa. Ulipeana pesa ngapi?
Niliuza udongo karibu nusu
Karibu 200,000 300,000.
Ya. Sasa nikapatiana huko. Enyewe serikali yenyewe ikaniambia sasa wewe utafanya kazi venye umeleta.
Na hiyo pesa, kwani ulikuwa unataka tu kazi ya polisi? Hakuna kazi ingine ungefanya?
Nilikuwa tu natamani hiyo kazi.
Ama ungefanya hata biashara?
Nilikuwa natamani hiyo kazi ili nikishapata hiyo kazi pesa ingie, naweza nunua gari.
Na si uende usoja watchman.
Unaona?
Kama unajua soja pia ni kama tu askari.
Usoja.
Ni rungu tu.
Usoja pia ni kazi. Usoja pia ni kazi. Sasa sijui wanajua pesa ya askari iko juu sana kushinda usoja. Utaenda ulale huko kwa geti ya wenyewe, maybe ukufie huko sasa.
Na rungu.
Sasa sijui hapo sasa nataka tu nisaidie. Naweza rudi huko ama nifanye aje?
Unaenda
Naweza rudi huko wanirudishie pesa ama nirudi na hiyo karatasi yangu?
ukirudi huko utakamatwa. Usijaribu kitu kama hiyo. Ile kitu utafanya, huyo mtu mwenye ulitumia pesa unamjua?
Huyo mwenye nilitumia pesa. Huyo mwenye nilitumia pesa aliniambia tu hii ni kazi ya serikali.
Na ni mtu alitumia pesa pia alikuwa kwa serikali, ni polisi.
Na ukampea pesa.
Alikuwa anaandikiza wale wenye wanaingia polisi. Sasa ni mtu wa serikali akaniambia nikidai nidai serikali. Sasa sijui nini yenye ili happen hapo.
Lakini askari hapendi raha mingi. Wewe uko na raha mingi sana my friend. Hata ungepata bado mambo ingekuendea mbaya.
Mimi sina raha. Hata mimi sina bibi. Sasa mimi niko na raha mingi wapi?
Uko na raha mingi, ona hisi, ona hisi, ona pete, uko na pete ingine inakaa kama
Chain si hoja.
Illuminati.
Eh? Hii ni pete.
Inakaa Freemason.
Hii ni ya wapi? Ama ni ya kufanya miujiza hii?
Hiyo si hiyo ni ya kukaa free, free.
Hii ni ya kuleta pesa. Hii ni ya kuleta wasanii.
Ai.
Hii ni ya kuomba
Eh? Askari anakuanga mtu simbo. Wewe unaweka hii, unaweka
Sasa unajua hii sasa, Hii
madoido madoido ama mayoyo.
atoe tu.
Eh?
Ama unaona aje daktari?
Mambo yako kini mahali shida iko. Kwa nini ukuenda shule bwana? Huwezi enda hata saa hii bado uko young. Unaweza rudi shule?
Unajua mambo ya shule, siwezi laumu wazazi, mimi mwenyewe ndio nilikuwa rudi. Nilikuwa rudi vyenye niliona udongo ni mingi, karibu eka 30. Sasa nikaona tu nikuwe rudi hiyo udongo itanisaidia. Sasa nikakuja nikauza, unaona hiyo udongo imepotelea huko.
Sasa ile kitu itafanya, ile kitu nitakusaidia my friend. Uko na pesa? Juu kazi sio free tu hivyo hivyo venye unafikiria. Tafute kitu kidogo saa hii nikusaidie.
Pesa kitu kidogo.
Hiyo pesa unajua upande ya madeni. Sasa wewe unadai pesa yako yenye ulitoa.
Sasa ni kitu
Inakuanga ni 10% ya hiyo pesa. Hata si 20, wewe utatoa 20.
20.
20% ya hiyo pesa nikirudisha ama ipotee yote. Niache ipotee yote ama utatoa 20%.
Ai, toako tu 20% hiyo.
Itoke.
Sasa ikirudi sasa ndio tutajua vyenye tutabala na wewe.
Utagawa. Uko serious nifanye kazi?
Serious, serious, fanya kazi.
Eh? Ama ukiruka unajua chenye naenda kufanyia.
Siwezi ruka.
Kala siku hizi sinanga ubaya. Siku hizi sina ubaya kabisa.
Madam Rose anakutafuta by the way.
Eh? Ai, siku hizi sina ubaya by the way.
Madam Rose anakutafuta.
Eh? Kuna watu nasaidianga huko nje, anaenda na teni yangu na anapotea. So, ile kitu nataka kufanya one by one, huyo mtu unitafutie majina yake mwenye ulipea pesa. Si unakona majina mpaka kwake, si ndio?
Namjua.
Sasa siku hizi kuna utapeli. Mtu anakudanganya, leta pesa nikuandikie mtoto. Wewe umeshaona, umeshasoma lesson. Lakini saa zingine huwa inafaulu. Lakini isipofaulu si wakurudishie pesa ama uko tu sawa.
Si lazima warudishe tu pesa. Sasa haijafaulu.
Mbona wasirudishe pesa?
Lazima warudishe.
Mtu yeyote by the way, hii ni kitu iko serious, inafaa hata watu, hata serikali yenyewe ijue. Kama unajua corruption wanasemanga mwenye umetoa na wewe hujatoa kwa ubaya, umeambiwa Umehakikishiwa nafasi iko. Kama umepeana pesa yako na mtoto achachukuliwa, mbona pesa usirudishiwe? Na ile kitu nataka kukufanyia itakuwa lesson kwa mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Ule jamaa ulipea pesa, eh? Mambo yake yanaenda kuharibika one by one, one by one. Lazima atakutafuta akilia, atakutafuta akilia,
Asante.
Pia
Asante, asante.
my friend.
yeye anarusha tear gas.
Hmm?
Huyo mtu alipea pesa, huwa anarusha tear gas pia.
Sasa yeye walimpatia huko nini, yeye ni mkubwa huko, yeye sasa ndiye anaingia.
Ni polisi pia. Kwa hivyo arushi tear gas.
Sijui kama anaendanga lakini sasa.
Anaweza rusha akatike mikono. Daktari. Ama anaenda kurusha tear gas mikono inakatika.
Huyo mimi mambo ni mengi ya kumfanyia, sio kitu mchezo. Kuna mwingine nimefanyia kazi kama hii yako, mtu alikula pesa ya mtoto ya wenyewe akuchukuliwa. Najua nini ilifanyika, hmm? Hata kama si yeye, lakini watoto yake sahii wako na shida. Sifurahi, lakini ni kazi.
Ni kazi.
Kazi ingine lazima ukubali, ni kama ya polisi. We uchaenda ni kazi umelazimi uende ushuti mtu, si umepewa instruction. Hii ni kama ni kazi pia. So mi nafanya mambo yangu hapa, haitaisha siku 4, siku ya tatu, siku ya 4 utaniambia.
Asante.
Na ukikula upotee, niko na namba yako na usu
Ya.
Alafu nimekumbuka kitu, kuna ndugu yangu ako Amerika. Kuna ndugu yangu ako Amerika. Nitakwambia mfanyie kazi.
Wa huyu
Ndugu yangu.
akasaidiwe nini?
Nitakwambia. Nitakwambia nje ya kamera. Nje ya kamera.
Haina shida. Hata mimi niko na dada yangu Saudia. Hivyo hivyo. Ukiwa na mahali uko na mtu wako anahangaika, my friend, usimwache aumie. Chiamua hata umshughulikie, na ye pia atakukumbuka. Sawa sawa.
Sasa nikuulize.
Kitu ingine hiyo tumemaliza, nataka kujua venye enda kufanyia
Sasa nikuulize. Sasa hiyo kazi tuseme sasa hiyo ni kama ilikufa hivyo, si ndio?
hiyo kazi. Huwezi pata kazi ya polisi, huwezi pata kama hujasoma.
Sasa unaweza nisaidia aje? Nataka kazi.
Tusitanganye, labda tuende watchman, uende ulinde kwa duka pale, ungojee kifo pale.
Ai.
Unajua inaitwa ngoja kifo.
Hata kifo ndio mimi nahepa.
Ngoja kifo.
Si unajua sasa, eh?
Wewe uko na rungu, mwenye anakuja kuiba ako na bunduki, wewe
Ako na bunduki.
Ama kisu.
utamuua ama yeye atakuua?
Kifo ndio nahepa. Sasa nataka unisaidie kama wewe daktari. Kitu yenye nataka, Nimekataa kukaa mambo ya kukaa nyumbani hapa, sina kazi. Sawa? Watu wenye wanakaa nyumbani nasikia ni wezi. Hata juzi niliona jirani pale wanamuua pale chini. Sasa hiyo vikosi ndio mimi sitaki. Nataka tu nipate kazi hata kama ni 2,000, kama ni 1,000.
Betri. Betri.
Unataka tu upate kazi.
Hata kama ni 1,000, hata kama ni 2,000, bora ni
Shika hivi, mtu akiongea unaweka kwa mdomo hivi hivi.
Sawa sawa.
So mimi nikifika hapa kwanza, hii kazi ya polisi ulikuwa unaipenda niko kwa damu yako, lakini masomo pia ni muhimu. Sasa kama unaipenda hii pesa ukipata, someshea watoto pia, mtoto yako akue. Ama hujaoa?
Sijaoa. Sijaoa.
Usioe, my friend.
Sasa about kuoa nilipiga hesabu. Ukikuwa na bibi lazima ukuwe na
Hapana, mimi hata nilioa kama sina kazi, nilikuwa hata sina nyumba.
Na vyenye naona jirani wanaoa na wanaenda kuiba.
Hawezi wakamuiba. Mimi oa alafu uniite nikufungie, nikutengenezee hiyo bibi haisienda. Hiyo ni kazi yangu hiyo. Oa.
Umesema vizuri. Sasa ni
Oa. Oa. Ama kama hauna upeane namba kwa hewani, mwenye ako interested akutafute.
Sasa uko ready, nilikuwa nimepata Anyango. Alikuwa anaitwa Sibororo. Alikuwa anataka kuniolekea. Sasa huyu Sibororo nataka nimuoe. Sasa nikuje kwako nipatie hizo vitu zenye unasema ili nipate vyenye namkulisha.
Huyo mwenye uko na yeye ni mkora. Tafuta mwingine. Huyo ni mkora, my friend, hamutawezana. Tafuta mtu mwingine, tafuta no, tafuta mtu ya hapa kwenu.
Jirani.
Tafuta wa hapa tu, hapa kwenu hapa nikutengenezee. Usitafute mtu wa mbali mwenye mtasumbuana.
Oh.
Cha mtu anatoka hapa anaenda kuoa Uganda.
Uganda huko.
Unajua Waganda vizuri?
Waganda na wasikianga tu.
Mganda ukimuoa, ona, Mganda ukimuoa wanakuanga wazuri wiki ngapi? Anakusalamia kama amepiga magoti, anakuletea chakula vizuri. Wiki ngapi? Wiki ya tatu mnaanza kukunjiana ngumi.
Wiki 2. Halafu wanapenda madawa. Wanapenda madawa, Waganda na wajua. Wanapenda madawa.
Hata kama si madawa.
Anakukalia tu
Kukupiga mtakuwa mnapigana kama reso, nyumba yake itakuwa wrestling.
Vita. Sasa
Ama angalau wewe uko sawa, lakini vita naye mtapigana kila siku, huwezi jua nani atawin. Hata kwa ukiingia kwa uwanja unajuanga nani atashinda. Unaweza shinda leo na kesho, ama akungoja wakati umelala akuwekelee matofali hapa.
sijuangi. Ndio wanasemanga ati vita ni karata.
Ndio hiyo.
Vita ni karata, hakunanga mwenye anashi.
Ni mchezo tu.
Wewe leo atakupiga, kesho utapiga mwingine.
Kesho wewe utawekwa. Na yeye unajua ako na uwezo wa kukumaliza.
Ako na uwezo kwa sababu sasa
Kati ya bibi ya Samson na Samson, nani alikuwa na nguvu mingi? Samson wa Biblia na bibi yake mwenye alioa Delila, nani alikuwa na nguvu?
Huyo bibi yake Delila.
Bibi yake ndiye alikuwa na nguvu ama Samson?
Alikuwa Samson. Bas.
Samson na Delila, nani alikuwa na nguvu mingi?
Samson.
Samson, sio Delila.
Ah.
Kati ya Samson na Delila, nani alikuwa na nguvu na nani alishinda? Samson ndiye alikuwa na nguvu, alikuwa anajulikana kwa Biblia na anaua simba, anaua sijui, anaua ndovu, anaua punda, eh?
Anapigana
Sasa kwa hiyo vita nani alishinda?
Mwenye alishinda. Mwenye alishinda hiyo vita alikuwa Delila.
Delila. Delila ndiye alishinda.
But Samson alikuwa na nguvu. Lakini sasa ujuzi.
Sio kupigana, ni kunyoa tu nywele. Bibi yako huyo bibi mwenye utaoa kama ni Mganda atakunyoa nywele ama atakunyoa tu mahali na wewe unaisha. Ama hata akupolisa tu.
Sasa
So usicheze na mwanamke. Ukiamua kuoa tafuta mtu mwenye ako serious. Sawa sawa. Unaweza ona wewe uko sawa, uko strong. But kumbuka Samson alikuwa mara 10 strongest. Ama acha tuulize John, acha tuulize John hiyo swali. Kati ya Samson na Delila, nani alikuwa na nguvu mingi?
Ni Samson.
Nani alishinda?
Delila.
Ah, huyo anasema ni Delila ndiye alikuwa na nguvu, ndiye alishinda.
Ni Samson. Alinyolewa.
Mwenye ameshinda ndiye ako na nguvu ama mwenye ameshindwa?
Samson alinyolewa. Mwenye ameshindwa anafaa, mwenye ako na nguvu mingi anafaa kushinda.
Sasa nani alikuwa na nguvu?
Ni Samson. Lakini Delila alimnyoa.
Unaweza kuacha na nguvu no?
Alimnyoa. Si ndio?
Alimnyoa nywele.
Hey, nguvu zikaisha. Hizo ndio nguvu zake.
Oh, sasa kumaanisha
Ndio hiyo kitu iko muhimu sana. Ndio naambia tumia hiyo mfano. Samson na Delila, Samson alikuwa na nguvu. Lakini mwanamke anaweza kuwa weak, si ndio? Wewe uko strong.
Lakini
Lakini kukunyoa, anaweza kukunyoa na uishe kabisa, yaani ikuwe historia.
na wembe. Na kunyoa na wembe.
Anaweza ngoja umelala. Hiyo ni kufanya nini?
Hata kupekua simu zetu hata kupekua simu wanapekua kama
Anakunyoa, nguvu inaisha. Ndio anasemanga akili ni nywele, si ndio?
Ama anyoe aerial aende nayo.
tumelala.
TV uking'oa aerial ni TV?
Daktari, mwambie hata kupekua simu zetu wanashika simu.
Si TV.
Kama tumelala ndio wanatushinda.
Ndio hiyo sasa.
Anakuja tu anakushikia kidole, ile kidole umeweka fingerprint ndio anakuwekea kwa simu.
Tuseme
Sasa hii imeweka ulimi.
Unazimwa. Na wewe kitu yenye anaweza kukuzima ukose kuonekana mahali ni aerial. Wakisima aerial ha. Wewe.
Tuseme ndio walisema ati akili ni nywele. Tuseme hata akipotea na nywele ndiye ameenda tu na akili yako, si ndio? Sasa umenieka kwa kilasi.
Aerial.
Sasa hata bibi yangu nikimuoa, kitu ya kwanza tukikosana kwa boma, nafaa nichunge kichwa yangu.
Unachunga nini?
Kichwa.
Kichwa. Si unajua atakuwa ananyoa na akili inakuwa inapotea. Sasa tufanye hivi. Umenipatia advice.
Ukioa bibi yenye kitu yenye nafaa uchunge ni aerial. Aerial yako iko wapi?
Erio.
Aerial.
Si nimedhani
Inafaa eh?
Wewe kwa hii mwili yako kama umelala usiku, nini mahali inafaa uchunge sana ni wapi?
Mahali. Si ni kichwa tu.
John na wewe?
Area.
Area yako iko wapi?
Eri.
Unasikia venye unaambiwa? Area yako ni huku, hebu fanya hivi. Hapo inafaa uchunge sana.
Oh.
Yeye ndiye anafanya unatembea huku huku. Yeye ikienda utatembea wapi? Utaanza kuvaa rinda ama uvae rinda
Huwezi tembea. Au rinda?
ama skati. Unaweza pewa skati saa hii uvae, uende nayo kwa sokoni urudi. Hiyo ndiye inafanya unavaa longi. Kichwa hata wakikata uende nayo wewe bado utasurvive. So nimemwambia pesa itarudi, tafuta mtu wa hapa uoe, usikimbie kuoa Uganda. Unajua hapa kwenu na Uganda ni karibu. Watu wa Uganda ataenda na area yako na utaniambia.
Na umemaliza.
Na nimemaliza. Ukishaoa nipigie simu nikuje nikutengeneze. Mambo yake itakuwa mazuri. Ubarikiwe sana kijana yangu.
Asante, asante pastor.
Unatosha askari, hebu fanyako mazoezi yenye mlifanya huko. Nione. Ulienda training bwana. Fanyako mazoezi nione. Kidogo tu, kidogo tu.
Sikufanya training.
So ambia watu utasaidika.
Sasa mimi nataka wenye wananisikiza hapa, naomba maombi kutoka kwa serikali, acha niseme dunia yote. Mimi niko hapa lakini sikusoma, lakini natafuta kazi, lakini sijui nitafanya aje. Nataka munisaidie kama nyinyi nini?
Majenzi wenzako. Waambie majenzi, waambie Gen Z, sema Gen Z wenzako.
Munipatie advice, munipatie advice. Gen Z. Gen Z wenzangu, sasa nilikuwa nataka munipatie advice. Nione vyenye naweza pata kazi, hata kama ni ya kumopu nyumba, hata kama ni ya nini, lakini sasa serikali kama imeninyima kazi, okay, ni sawa tu, ni sawa. Mimi napatikana hapa Busia, mahali penye panaitwa Funyula. Sawa, asante sana.
Sawa, pendo.
Yeah.
Sawa. Shukran. Kwa hivyo watu wangu, make sure umeweza kusubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana. Subscribe, subscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncenasilvertv, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncenasilvertv. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.